Mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa amefanya ziara ya kushitukiza katika hospitali ya mji wa Mafinga kwa lengo la kujionea namna huduma zinavyotolewa na wahudumu wa hospitali hiyo kwa wagonjwa, ambapo amewataka wahudumu hao kufanya kazi kwa kufuata viapo vyao. Dr. Linda amekiri kuridhishwa na huduma zinazotolewa na wahudumu wa hospitali hiyo, ambapo amesisitiza kuishi viapo vyao kwa kufanya kazi kwa ueledi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, huku akitoa onyo kwa mhudumu atakayeenda tofauti kuwa hatamfumbia macho.
Kwa ujumla nimeridhishwa na utendaji hapa hospitali, lakini nimewasisitiza kuongeza usafi, kuongeza huduma kwa wagonjwa, lakini pia na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa moyo na kwa uadilifu. Kwa wahudumu wanaofanya tofauti, kwa kweli hilo halina mjadala, tutachukulia hatua za kisheria. Na binafsi hii ni mwanzo tu, nitakuwa natembelea mara nyingi niwezavyo, na nitaendelea kupokea maoni ya wananchi, na tunatoa namba ya kutupiga moja kwa moja kwa ofisi ya DC ili tuweze kupata malalamiko ya moja kwa moja ya wagonjwa, ili kama kuna wafanyakazi ambao wanawamistreat wagonjwa au wanawadai rushwa au kwa namna yote ile wanawadharau, tuweze kuwachukulia hatua za kisheria.
Aidha, Dr. Linda ameutaka uongozi wa hospitali hiyo na halmashauri kuhakikisha ifikapo Aprili 15 mwaka 2023 jengo la wagonjwa wa dharura EMD kuanza kufanya kazi kwa kuwa vifaa vyote vimeshafika, hivyo hakuna sababu ya jengo hilo kutofanya kazi.
Kwanza ni lazima tupongeze kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa upatikanaji wa vifaa. Kama tulivyoona kule ndani vimepatikana vifaa vingi vizuri vya gharama, na kutokana na ripoti aliyosema daktari, vifaa vile vyote vya muhimu vipo. Kilichobaki ni furniture ambazo nazo tayari zimeshaanza kutengenezwa. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwamba wahakikishe kwamba hizo furniture zinapatikana ili by tarehe 15 mwezi wa 4 hii department iweze kufanya kazi.
Katika ziara yake pia amepokea changamoto ya kutokuwepo kwa wahudumu na ukosefu wa mashine ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo haraka iwezekanavyo.
Lakini pia nimepokea changamoto yao ya kutokuwepo kwa wahudumu wa hii department pamoja na kutokuwepo kwa incubator ya wale watoto wanaozaliwa kabla ya muda, na nimeahidi tu kwamba tutajitahidi kutafuta wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vinapatikana ili kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya watoto, lakini pia tunapata hii idara ya dharura kwamba inafanya kazi.
Mtazamaji, katika ziara yake ndani ya hospitali hii, Dr. Linda ametembelea jengo la dharura EMD, benki ya damu, wodi la wanawake wajawazito pamoja na akina mama wanaotoka kujifungua. Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.